Sisi tuko focused kabisa, nataka niwaambie, and focus yetu iko 100% kwa ajili ya majukumu yaliyokuwa mbele yetu. Hizi distractions ziko kila sehemu na zinatokea wakati wote. Wanayanga, msio na wasiwasi, viongozi wenu ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kung'amua chenga na mchele, na kitu cha msingi tu focus. Tumekuja hapa kuchangia damu, lakini pia ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Monastir siku ya Jumapili, mchezo ambao ni muhimu kihistoria. Twendeni tukaisupport timu yetu, tuachane na hizi tunaweza kusema taarifa ambazo zina taharuki na hazina msaada wote kwenye klabu yetu. Tuwe focused na kuisupport timu yetu na kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Ni kweli kulikuwa kuna mahitaji makubwa. Mahitaji ya kwanza yalikuwa yanatoka kwa mashabiki wetu kusema kwamba Young Africans inabidi iwe kwanza ichukue ubingwa wa ndani. Tumeweza kuthibitisha hilo mwaka huu, season iliyopita kwa kuchukua ubingwa wa tournament tatu ambazo tulishiriki, lakini ilikuwa ni kiu ya wanayanga wengi wote wote, mnakumbuka for the past 4 years tulikuwa hatujachukua ubingwa wa ndani, lakini demand hiyo sasa ikasogea mbele zaidi na kusema sasa Yanga inabidi iweke footprint yake kwenye mashindano ya Afrika, na unaweza